Ni sana KiswahiliRahisi. Leo tunaendelea kusoma hadithi ya Pupa katika diwani wa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, ukurasa 94. Kabla ya kupelekwa kwa mwajiri, Mwakuona alifaa kuandaliwa kwanza ili waelewane na mazingira ya ng'ambo na kuwaridhisha waajiri watarajiwa. Hakuwa peke yake, aliwakuta wengine kadha. Kuna walioongezeka baadaye, huku waliokwishaandaliwa wakiondoka kwa furaha. Yalikuwa makazi maalum, shughuli ikawa kuandaliwa kweli kweli kila uchao. Kazi ikawa kula na kunywa vinywaji mzomzo na kuoga huku miguu ikisuguliwa kwa vifaa maalum vya kielektroniki, kutengenezwa nywele, kulainishwa uso kwa mvuke na mafuta aina aina, kisha kusingwa na kukandwa mwili mzima ili ulainike. Mwakuona alifurahi ngaya kwa kuandaliwa kama malkia kamili. Nani asingefurahia huduma hii ya kifahari tena ya bure? Aliandaliwa kwa kipindi cha majuma 6. Kila aliyetoka mle alikuwa kivuli cha aliyeingia. Amekwishabadilika kabisa, mwili umelainika, ngozi ikawa tepetepe kama mtoto mdogo, nyusi zimenyolewa na kuchorwa upya na wasanii maalum wa urembo, huku kope ndefu zimepandikizwa kwenye vikawa vilivyopakwa wanja uliofanana na rangi ya midomo. Nywele nazo zilitengenezwa kwa kila aina ya mafuta zikawa za kujimwaya, zikapakwa mafuta yenye virubutisho maalum vya kuzisaidia kuwa ndefu. Baada ya kukaguliwa na wataalamu wa urembo, kuna waliovishwa wigi za nywele halisi kutoka bara Hindi. Karibu wote, kutegemea mawaidha ya wataalamu, walitongwa na kuvishwa vishaufu puani, shingoni kuna mikufu, huku masikioni yakining'inizwa herini ndefu au za wastani, vyote vyombo vya dhahabu. Waliokuwa weusi sasa wamekwishabadilika ngozi wakawa kama suriama. Wakati wote huu maskini wazazi wa Mwakuona walikuwa wamemsaka kote Mwinamo bila mafanikio. Waliripoti katika kituo cha polisi. Kwa bahati mbaya, kutokana na kutawaliwa na ufukara, hawakuwahi kumpigisha picha awali. Picha ilitakiwa ili itumike kutangazia kupotea kwake. Walitakikana pia kugharamia matangazo gazetini. Aidha, walitakikana kuwawezesha polisi kumtafuta kwa kuwatilia gari mafuta. Dau la mnyonge haliendi joshi. Nyayo zao zilipoondoka kituoni zilitia nukta shughuli ya kumsaka mwanao. Kuku wa maskini huliwa na kanu majirani wakiangalia. Waliomtangulia Mwakuona kwenda ng'ambo walikuwa wengi. Leo ametolewa maandalizini. Amefurahi gaya kwani hayawi hayawi huwa. Hata hivyo amekumbuka hajawahi kumwona Bi Mtego tangu siku aliyompeleka kule matayarishoni. Tena hawajawahi kuwasiliana kwani simu aliyokuwa amepewa ilikuwa sawa na nguo ya kuazima isiyositiri makalio, ilikuwa imeshachukuliwa kitambo. Gari la kifahari lilimjia. Atakuwa chauffeur driven, yeye pekee amebebwa backleft. Afunguliwa mlango. Kinachomshangaza tu ni kuwa leo kapewa nguo fupi sana. Akiuliza mbona ikawa fupi jinsi ile, hajibiwi. Anafikiri huenda ndio ustaarabu wa waendao kuishi ng'ambo. Mwakuona alitarajia kuona uwanja wa ndege baada ya dakika kadha na kuwa angesafiri kwa ndege ya usiku.
Kwa kuwa usiku ulikuwa umekwishaanza kutawala. Badala yake, gari lililenga asikojua. Aliposhushwa aliangaza macho. Jengo la kifahari lenye jina Chengaways lilimkaribisha kwa taa za kumemetuka. Mapokezini alishangaa kukaribishwa na watu waliomjua kwa jina tayari. Hakuambiwa anapelekwa lini uwanjani, anasafiri kwenda nchi gani wala ndege anayosafiria. Msichana aliyempokea wageni alimwomba aketi kwenye sofa asubiri. Alimwambia huku akitabasamu, kuna watatu wanaokung'ang'ania, you are a hot cake. Mwakuona akauliza kwa mshangao, kuning'ang'ania? Halafu akaongezea, kindly tell me, mbona hamkufanya uamuzi mapema kuhusu mwajiri wangu? Ni wa nchi gani? Nasafiri ndege gani? Safari yangu ni ya saa ngapi? Mshahara wangu ni kiasi gani? Haya yote yalijibiwa kwa micheko ya wanawake asiowaona nyuma ya kaunta. Ilimdhihaki na kuanikiza kote. Alishangaa. Alishtuka kuwaona wasichana waliovalia nusu uchi wakitembea mzofafa machoni pake kwa viatu vya mchuchumio. Alijiangalia alivyovaa. Mara wanaume waliokalia viti vya kifahari pale mapokezini wangesema, nataka yule au nipe yule. Naye aliyechaguliwa akaagizwa na wanawake wengine wafanyikazi wa kule kuelekea kwenye chumba nambari fulani. Alichaguliwa angeonyesha uso uliochanganya furaha na huzuni. Kabla ya kuandama chaguo lake, mwanamume angeenda kulipa palipoandikwa pay here. Kwa Mwakuona yote haya yalikuwa fumbo. Alipoarifiwa kuwa uamuzi umefanywa kuhusu nani amchukue, ilikuwa wazi alikuwa amechanganyikiwa kuhusu shughuli za pale. Japo matumaini yalikuwa yakififia, alipiga moyo konde, akavuta taswira ya ng'ambo iliyokuwa ikimjia na woga asiouelewa. Aliamini angetolewa pale na kupelekwa sehemu ya wanaosafiri. Ya pale hayakumhusu ndeo wala sikio. Wavaliwao nusu uchi na wavae, na watembeao kwa madaha mbele ya wanaume watembee, wawachaguao na wawachague. Lengo yoyote, bora yeye anajua anacholenga, kazi na masomo ya ng'ambo. Mwanamapokezi alikuja na kumwomba amfuate. Akanyanyuka haraka kwa furaha na kiherehere. Alifurahi kuwa anaziacha shughuli zile asizozilalia wala kuziamkia, analenga ng'ambo. Walifuatana katika ushoroba baina ya vyumba vingi. Anamfuata mhudumu mmoja. Anamfuata mhudumu mfano wa kondoo amfuataye mchinjaji kuelekea kichinjioni. Walipinda kushoto na kabla ya kufika waendako, aliona upande wa kulia kulikuwa na mapokezi mengine tofauti. Aliwaona wanaume wameketi kwenye viti vya kifahari kama walivyokalia wanaume kule walikotoka. Mbele yao walikuwa wakitembea wasichana waliovalia vinguo vilivyowaning'inia viunoni wakinegua viuno. Akasikia mmoja wa walioketi sasa akasimama na kumkumbatia kidosho mmoja akisema kwa sauti iliyojaa furaha, "Give me this beautiful queen of all slay queens, she's wow." Alichanganyikiwa hata zaidi, ila sasa alianza kupata mwao kuhusu kilichoendelea pale. Alitaka macho yake yaache kuona yale, yalenge yanakoelekea kwenye kaunta ya kitengo cha wanaosafiri. Kwenye kona ya tatu alikutana na msichana mmoja waliyekuwa naye kule matayarishoni. Alitaka kumsalimu ila mwelekezi wake akamwambia not now, huku akimshika mkono na kumwelekeza mbele. Msichana yule alitaka kumpiga pabaja ila alipoona mwenzake anaelekezwa Na wasiwasi umemwandama, alijiendea zake unyounyo huku anasunya na kusema, utayajua mwenyewe niliyajua mie. Mwakuona alishangaa. Ushorobani walikutana na wanaume kadha waliogeuka walipomwona wakielekea nje. Kwa hamu na mshangao alielekezwa kwenye chumba fulani alichoambiwa ndimo mlimokuwa alilolijia. Aliingizwa na aliyemsindikiza kutoweka baada ya kuukomelea mlango. Mle ndani alimkuta mwanamume mkota aliyesimama alipomwona. Uso ulionyesha kuwa kamsubiri mwenzake kwa muda, ila sasa ameridhishwa na hali ya hayawi hayawi huwa. Alimwendea mgeni wake kwa kasi, kavaa tabasamu ya chui mchekesha swara, mikono kapanua, ataka kumpiga pabaja. Mwakuona naye sasa wasiwasi wautikisa mwili mzima. Kajikunyata pale mlangoni, nyayo zimekataa kuelekea aliko mwanamume huyu mgeni. Malaika zimemsimama na kimbimbi kumuota mwili mzima. Karibu mpenzi wangu, nimekuchagua miongoni mwa wengi na kukulipia hela nyingi. Nilikupenda nilipoonyeshwa picha zako na sasa naona umrembo hata zaidi. Kweli macho yangu hayanidanganyi. Mimi ni stadi wa kuchagua. Karibu tu. Jinsi mwanamume yule alivyoendelea kampeni yake ndivyo Mwakuona alivyozidi kujawa na fadhaa. Akili zake ziliupitia mzingile wa maisha yake kwa kasi. Taabu za nyumbani, masomo shuleni Kazamoyo, Bimtego, ng'ambo, chumba cha matayarisho, mapokezi ya pale alipo na hatimaye zikatua kwenye chumba alimokuwa sasa. Anakabiliwa na mwanamume ambaye ni wazi anatokwa na mate ya fisi. Yeye ni kigungwa hasa, yu tayari kumuhujumu. Yule mwanamume alimjia, akajitahidi kumtilia chambo kwa kusifu urembo wake, umbo lake, urefu, ngozi, nywele na umri. Mwakuona alimtazama mtu yule na kushangaa kuwa alikuwa na umri mkubwa kuliko wa babake mzazi. Wakati wote huu Mwakuona hasemi kitu, anamchunja kwa macho yaliyochanganya wasiwasi, chuki na ujasiri wa kadri. Mwanamume yule alikaribia windo lake, akamwelekeza mkono begani na kujaribu kumrairai, ila Mwakuona aliusukumia mbali mkono na kumfokea, nikome. Hii ndiyo kazi ya ng'ambo niliyodanganywa naenda kufanya? Mimi sijui tena uyasemayo siyaelewi. Nikome tena unikome kabisa, mimi si kahaba. Kusikia vile yule mwanaume alifoka, wewe si nini? Yako ni ajabu ya shingo kukataa kulalia kitanda. Mimi ni tajiri mwenye hela na heshima zake. Ukinikubali nitakufaa sana. Nitakuwa nikikuchagua wewe kila nijapo hapa. Ni furaha yangu kupata wewe uonekanaye kama ndio mwanzo umechipuka. Bahati iliyoje kwetu sote kupatana. Mimi mtende, wewe thamani ya hela zangu. Mwakuona alitokwa na machozi njia mbili mbili. Kujua kwamba amegeuzwa kifaa cha kuuzwa na kutumiwa ovyo kulimkeketa maini. Usiloweshe kifua chako nadhifu kwa machozi na kuharibu wanja na vipodozi vyako bure ukijifanya mtoto. Ukinikubali nitakutajirisha kwa migao utakayokuwa ukipewa kila nijapo. Ukikubali nitakuja kila siku na kukuchagua wewe. Baadaye tunaweza kufanya mipango yetu huko nje. Kila neno alilosema lilikuwa kama msumeno ukatao kuwili. Likachochea kilio chake maskini Mwakuona. Hana la kufanya, ajinasue kwenye ulimbo baada ya kuingia mwenyewe. Ni jogoo hapo alipo baada ya kurushiwa punje za mtama, akazifuata, akazidonoa, akazimeza kwa pupa, akanaswa. Zingali tumboni wala hazimfai tena. Kisu chamwelekezea makali shingoni, macho kayatoa pima.
Kupigapiga mabawa kutamfaa nini? Kuna kufa na kupona, na kuliwa na kugongwa. Cha kuzama hakina rubani. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Nitakamilisha video hii wiki ijayo. Pia niambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.